Dogo, usitaki nitumie nguvu, nimekwambia tuondoke.
Ah, we ushintishe. I can't get out of here without kijicho.
Umeiona hiyo? Sasa nitakuwa naongea kwa kerubu. Unatoka utoki?
Siondoki bila afande. Umenikuna kuna umenikuna kwenye uchebe.
Halo, anamaanisha nini afande huyo? We kwani hujamsikia? Amesema kwamba eti nimemkuna. Muongeze kerubu nyingine afande. Eti umekubali tuondoke bila mikiki mikiki au nikuongeze? Huyo sio wa kuuliza tena afande. Na kuongeza automatically.
My head, my chat, my quick. Unanikuna kuna ai kuna kuna.
Aisee, huyo ni chizi kupitiliza. Huyo ni chizi afande. Haijalishi kwamba ni chizi, hilo halina shida afande. Lakini mimi kinachonchanganya ni kwamba dogo namtia makofi ya maana kabisa, kerubu zilizonyooka, lakini dogo bado anaenjoy. Hakuna anachoenjoy huyo, anajikaza tu ili tumuone ni mkaksi. Tembezea kichapo, mtembezee.
Chega tu nitembezee kamanda.
Kanajikaza tu wako, ukimnyoshea kono kisawasawa makofi 6 au 7 mfululizo, ataomba maji tu huyo. Wewe dogo mwenye kichwa kama kizibo cha chupa ya Kevant, na kuuliza mara ya mwisho, utaondoka mwenyewe bila kushurutishwa au niendelee kukusambadula?
Endelea kunishambadula.
Hebu acha utani dogo, naongea hapa nikiwa serious katika hali ya ukamanda na ukakamavu wa hali ya juu, na kuuliza utaenda gerezani bila kushurutishwa au niendelee kukusambadula?
Endelea kunishambadula.
Halo, noma sana hiyo afande. Zinahitajika nguvu za ziada.
Nguvu gani hizo afande?
Yaani hapa hakuna kingine zaidi ya kuapply material ya depo tu. Dogo, ili ujue kwamba sisi ni watu safi kabisa yani na salama. Tulianza kukubembeleza kwa kutumia peaceful means, lakini umeikataa mwenyewe. Sasa naenda kuapply material ya depo. Utatembelea kucha.
Ashawa, na wewe labda utatembelea kishundu, huwezi jua.
Wewe, saizi nitakugongonda makwenzi ambayo sijawahi kumgongonda mtu toka nzaliwe. Nimekwambia hivi, legeza komwe tuondoke gerezani.
Mimi nimekwambia hivi, legeza masharubu, tuliza kishundu.
Usinitolee macho. Safi, minya kabisa.
Unataka hadi tukutoe kizazi wewe?
Hivyo hivyo ndo anavyotaka huyo.
Wewe utanielekeza wewe.
Alafu asije akafyatuka mshale akatoka nje. Afande Mwantumu, inshua goli, hakikisha unalifunga ngingingi asitoke mtu.
Yes afande. Nimefunga afande.
Afande, sikiliza afande, badilisha mapigo.
Usinitolee macho dogo.
Hayo kashayazoea. We bilintuka ile wanaita samasoti sijui una bilintuka bilintuka. Miguu mfyatue kabisa. We si umecheza kwa mfu unaelewa?
Naelewa afande, hiyo niachie mimi.
Mchezeshee hiyo.
Ota tena.
Tulia.
Ko mame, hawa wanataka wamuue kijana wa watu. Mapigo gani hayo? Mbona yamezidi?
Ngoja tukutwe kizazi.
We afande, nyie mnataka mummalize huyo?
Vipi kuna shida? Tulia tumnyoshe mtu ngazi.
Hapana bwana, inatosha.
Dogo mbishi sana huyu wewe.
Sasa si mnamfunga pingu anaondoka tu huyo, sio wa kupiga hivyo kama ngoma.
We Mwantumu, mlango umeshafunga si ndio?
Mi mlango nishafunga.
Aya, ondoka hapo, toka toka toka.
Niondoke niende wapi?
Wewe ondoka, nenda kafanye mambo yako mengine. Tuachie sisi tumshikishe ndani.
Mame hawa.
Tulia dogo.
Jamani mwacheni.
We afande Mwantumu, sikiliza, funga mlango kisha ondoka na funguo.
Yes afande.
Nenda kafanye shughuli zako nyingine, utakapohitajika huku nitakuita.
Sawa afande. Au huyu kaka watu wanamtahiri mara mbili. Yaani ataondoka hapa kizazi hapa.
Anachokiongea huyo binti ni kweli kabisa, uhakika. Leo tunakufinula mara ya pili. We sinunda. Kunyangisi, mbona huonyeshi reaction yoyote? Ina maana hizo kerubu haziingii, hupati maumivu yoyote wewe.
Kofi la mchumba haliumi.
Halo, kashamaliza huyo. Kamaliza nini afande? Namaanisha amemaliza kila kitu, hilo litakuwa ni tusi la mwaka. Yaani ina maana kerubu zote ulizompiga hadi samasoti ni kofi la mchumba.
Chama shoti ni kofi la mchumba tu kwangu.
Ko kashindikana huyo.
Niongeze mchuzi afande. Thank you very much. Yule afande mwenzenu kashafunga mlango.
Ndiyo kashafunga. Unataka kutufanya nini sasa?
Nataka niwarudishe utotoni. Oya we Kitundu vipi? Sikuelewi ujue. Mbona umekunja sura kama umelambishwa dole lenye kitope?
Nimekorogana na bosi hapa na ameniambia kazi sina.
Ko, mikorogo gani hiyo Kitundu hadi inapelekea unafukuzwa kazi?
Ni kutokana na sakata la Shemtoi kutaka kuichukua hii kampuni. Bosi ndo akanituma niende nikafute data zote kwenye kompyuta. Cha kushangaza, kompyuta nyeupe zina singeli na mabiti ya miziki tupu, hamna data. Data zote zimenyonywa kwenye flashi na flashi anayo mwenyewe Shemtoi. Sasa bosi baada ya kumpelekea hiyo taarifa akasema, basi bwana mdogo, nenda kamteketeze roboti, kamchape kibiliti. Mimi nikakataa.
Asa na wewe Kitundu na upara wako huo kama kalio la nyumbu, umeshindwaje kuyatekeleza maagizo ya bosi? Kwa sababu kwa maelezo hayo ulionipa, Maana yake ni kwamba kama roboti Suzana ataendelea kubaki hapa kwenye kampuni hii, kampuni itakuwa ni mali ya Shemtoi. Lazima aichukue, atashinda hii kesi.
Hata mimi naelewa hivyo Mawigi, lakini siwezi kwenda kutekeleza maagizo kama hayo, kwenda kuteketeza mali ya mtu yenye thamani ya zaidi ya milioni 200 kirahisi namna hiyo, haiwezekani. No, mimi nimemwambia bosi, kama unataka nifanye hiyo kazi, andika maelezo kwamba nimemtuma bwana mdogo Kitundu ateketeze roboti.
Lakini bosi naye ana mitego. Ye mwenyewe ameshindwaje kwenda kuiteketeza hiyo roboti hadi akutume wewe? Eti jamani, kumteketeza roboti nayo ni kazi ya kumtuma mtu.
Ndio maana nimekwambia Mawigi, huu ni mtego. Baadaye likibumbuluka hili swala, mimi ndo napewa kesi ya kufanya ukatili wa namna hiyo. Nimeteketeza milioni 200 za mtu. Hivi mimi unajua hizo pesa nitazifyokola wapi Mawigi?
We Kitundu we. Hilo jina la Mawigi umelitoa wapi?
Rabeka.
Nilikuwa na kuchola tu toka mwanzo. Mawigi, Mawigi, Mawigi ya bibi yako.
Nilikuwa nataka ujae umo umo Mawigi. Nilikuwa nataka ujae kunguru mwenye utapiamlo we. Wakati unanambia mimi upara wangu kama kalio la nyumbu, unadhani niliitaka hiyo? Sijaipenda.
We mtoto wa kiume nawe, vitu vingine vinakupita tu unavumilia. Sasa mimi kukwambia una upara kama kalio la nyumbu ndo uanze kuniita mimi Mawigi. Lakini ukiangalia nawe Kitundu, huo upara umezidi jamani. Hilo si kalio la nyumbu kabisa. Na huo upara ndugu yangu, mimi nikwambie tu, kama hii kazi umefukuzwa, nenda kwenye maonyesho ya vipara unashinda.
Mawigi, huo ushauri wa kidwanzi sana huo. Yaani mimi na sayansi yangu niende nikashindane mashindano ya vipara? Kama kazi nimekosa ni bora nikalime hata nyanya chungu.
Yaani uende ukanyeshewa na mvua wakati una muonekano wa kupiga pesa, Kitundu. Mimi nikushauri tu, ukienda kwenye mashindano ya ndevu unashinda, ukienda kwenye mashindano ya vipara ndo kabisa na kichwa chako kilichobinuka hicho kama mtungi wa shisha.
Kusema ukweli nimetumia muda wangu mwingi, ni zaidi ya miaka 10, na pia nimetumia bajeti yangu kubwa ya pesa zaidi ya milioni 200 kukutengeneza wewe roboti. Lakini leo kwa maamuzi yangu mimi na akili zangu timamu naamua kukuteketeza wewe.
Bosi Richard, naona sasa unaanza kuchanganikiwa. Kuniteketeza mimi sio kazi rahisi, ni kazi ambayo inahitaji stability na focus ya hali ya juu, na ukija kichwa kichwa unaweza ukaumia wewe mwenyewe. Kuwa makini. Unawezaje kumteketeza robot mwenye upwiru kama mimi wewe?
Kama kawaida yako, ufele huwa haukuishagi mdomoni. Na sijui huyu bwana mdogo amekutia window gani, kwa sababu kama ni window za kisayansi haziwezi zikatengeneza result kama hii. Hii ni ajabu hii. Haiwezekani roboti anaongea utumbo namna hii mbele ya bosi wake. Unaongea takataka ambazo hazijawahi kutokea. Yaani hiyo ni window ambayo tunasema ni window ya moshi, moshi wa chababu kabisa.
Hata kama kanichapa windo ya mibangi na mishisha, we haikuhusu. Nimekwambia hivi, swala la kuniteketeza mimi futa akilini mwako.
Nifute akilini mwangu wakati nimekuja na sado ya wese. Leo nakupiga kibiliti Suzana, sikuachi. Yaani ni lazima nikugeuze uji wa volkano, kwa sababu nikikuacha wewe utanipotezea kampuni.
Hapana, huwezi kufanikiwa Richard.
Ngoja tuone kama sitafanikiwa.
Unakwenda wapi? Usinimwagie mafuta ujue. Richard, hebu acha upuuzi. Kila kitu utakachokuwa unakifanya hapo kwenye computer room kinarekodiwa.
Eti afande, anataka kutufanya nini huyu bwana mdogo?
Yes, afande.
Kwa sababu tupo wawili na kama kuiva tumeiva kisawasawa na mafunzo ya depo.
Mimi ni Terminator mla viboga. Sasa ngoja niwaonyeshe advertise, alafu nyewe wenyewe mtapima kwamba leo mnafanywa nini.
Afande, fungua mlango tusepe. Nifungue mlango upi afande? Wakati mlango umefungwa kwa nje na afande Mwantumu nimemwambia aondoke. Tumeisha.